To my channel. And also press this bell icon.
Traore miongoni mwa mashabiki ambao wanafanya vizuri kwa hivi sasa. Tupo naye sako kwa bako, kila muda tupo naye, tunaendelea kuzizungumza taarifa mbalimbali za kimichezo. Mtaalamu kweli kweli huyu hapa. Traore anakata mauno, mauno yanakatwa.
This is Manchester United.
Angalia. Nafikiria mauno au ni kama mzee wa Jambia alivyo juzi alikuwa anakata mauno. Hadi ukaona few moment later.
Manchester United. This is Manchester United. Timu ya karne, timu ya kujivunia, lakini vile vile ni timu ya ushindi. Singano, ukiona shabiki yoyote anayeshabikia PSG, huyo ni mvamizi. Ukiona shabiki yoyote anakuambia mimi ni Man City, huyo ni Manchester United, ni mkimbizi. Manchester United imefanya vizuri zaidi ya miaka 50, tuko nayo na hatujawahi kuhama. Lakini wale mabwana walivyokuwa na celebrate kuwekana shangwe sio nini, sisi United kwa tunawazoom tu.
Naangalia
Tunawaambia UEFA Champions League sio kila timu.
mtaalamu Dosa. Bana, jana nimekaa, nimepita kwenye magazeti, leo nimeamka asubuhi nimeangalia mtandaoni. Ile style yetu ya kutetema unaijua? Dosa? Hebu tetema kidogo tuangalie.
Hiyo
Mbona unatetema yani safu unafanya? Ehe. Bana mtaalamu Dosa katetema bwana.
Fiston Kalala Mayele huyo, striker wa mpira, mtu hatari kweli kweli, mtu mkubwa kwenye bara la Afrika.
Mtu hatari huyo. Tanzania wanamfahamu.
Afrika inamjua, ana medali, ana medali ya CAF Champions League, yupo Marekani anakula maisha.
Na anaenda kucheza kombe la dunia.
Unataka kusemaje?
Wanasema jina lake sio mgeni jijini, labda uwe mgeni jijini. Yaani wewe labda uwe mgeni kwenye hili jiji la Dar es Salaam. Au?
Shida yako Singano ndio hiyo sasa. Kwa hiyo unataka kusemaje?
Wewe hujasoma magazeti?
Mimi sikuangalia magazeti,
Mtandaoni hujapita kabisa.
mtandaoni nimepita.
Nini umekiona?
Wapo wanaosema anatua Simba,
Wapo wanaosema Mayele?
anatua Simba. Wapo wanaosema anatua Simba.
Kristo huyu?
Huyu
Dosa.
ndio.
Acha basi ala bana.
Si umesema mitandaoni?
Mimi mwenyewe nimeamka kwenye vichwa vya habari nikasema naota au vipi? Huyu Mayele huno kwenye magazeti pia.
Si mitandaoni? Susubiri. Lakini kama kweli Simba wanamtaka Fiston Kalala Mayele, kwanza mimi nawapa baraka.
Dosa.
Kama Simba wanamhitaji kweli Fiston Kalala Mayele, mimi nanyanyua mikono juu.
Umesurrender.
Wameshinda. Singano, utakubaliana na mimi, bara zima la Afrika lina changamoto ya forward. Bara zima la Afrika lina changamoto ya mshambuliaji asili wakati. Fiston Kalala Mayele, one of the best striker kwenye bara la Afrika. Kwa hiyo kama itakuwa Simba unamhitaji Fiston Kalala Mayele, Simba itakuwa imekubaliana na ushauri wangu.
Kwamba
Simba inahitaji striker.
ulizungumza mwanzo.
Simba inahitaji mtu ambaye mwenye roho mbaya, sio striker tu, mwenye roho mbaya ya goli.
Sawa.
Lakini kama kweli Simba wanamhitaji Fiston Kalala Mayele, ni dhahiri shairi Simba wanataka kutoka robo finali kwenda nusu finali.
Ni hatua kubwa.
Kama kweli anatua. Nyuma kuna Chama. Kama stories zinavyosema Girimugisha. Kule kuna Libasse. Huku kuna Anse Ura. Wapinzani hawaleti timu.
Simba mpya Dosa ya msimu ujao nipangie sasa.
Kama inatokea kweli wapinzani hawaleti timu.
Nipangie Simba mpya ambayo irudie tena.
Si ndio hiyo nimekutajia? Namba 9 kama inavyotajwa Mayele, si ndio? Nyuma hapa ya chini hapa namba 10 hiyo. Clatous Chota Chama. Pembeni kule kuna Libasse. Alafu huku unaamua tu mwalimu afumbe macho anamchukua Aura au Girimugisha. Chini hapa nani? Namba 8 kuna Kevin Nasho. Namba 6 kuna Yusuf Kagoma. Namba 2 kuna Nathan Chilambo.
Chilambo tena. Mbona hii Simba mbona kama msimu ujao kuna ile kauli wanasema tema mate chini.
Mungu apishe mbali.
Ni kama Dosa unaiona Simba taswira mpya kabisa msimu ujao.
Inavyosemekana Kwenye magazeti inavyosemekana, Simba si kwa ajili ya kucheza ligi kuu NBC. Simba inayosukwa ni kwa ajili ya kucheza CAF Champions League. Na kama kweli inafanikiwa, hawana mpinzani.
Na tajiri mara kadhaa amesema Mo Dewji lengo yake ni kuona Simba inafanya vizuri kimataifa. Usajili huu ndoto ya tajiri inaweza ikatimia?
Ukitaka kufanya vizuri leta watu wazuri. Na no doubt jina la Mayele sio jina baya kwenye mpira. Sio jina geni. Girimugisha kila mtu anatambua ubora wake, uzuri wake, si ndio? Ndio nasema kama kweli wanatajwa, wanatakiwa, tutakimbiana.
Mayele anahitaji fedha nyingi sana. Pyramids wanamlipa takriban milioni 90 kwa mwezi. Inaarifiwa kwamba National wapo mbioni nao kumtaka Fiston Mayele. Saudi Arabia miongoni mwa nchi tajiri kabisa, nchi ambazo zina pesa kweli kweli, napo pia kuna miongoni mwa timu mojawapo ambayo inamhitaji Fiston Kalala Mayele. Simba wamefikia kubato na timu za design hiyo.
Fiston Kalala Mayele mshahara wake kwa mwezi ni milioni 100. Nakusomea?
Unapitia pitia hapo,
Mshahara wake kwa mwezi ni shilingi milioni 100.
Pyramids.
100.3 Pyramids.
Kule Pyramids. Kwa mwezi.
Hili jambo usileke kwenye propaganda ya Simba na Yanga. Mshahara wa Mayele ni mkubwa kuliko mchezaji wote wa Afrika. Ni ngumu sana kuamini kwamba Simba wanaweza wakamuhendo Fiston Kalala Mayele. Ila kwa kuwa soka ni la kiushindani, wakiamua wataweza. Sababu wanaweza kaamua tu tusajili wachezaji watano wa kigeni badala 12, si ndio? Pesa hii tuinvest kwa Fiston.
Inawezekana.
Kazi kubwa lakini ifanyike.
Unapitia kwenye ukurasa ndugu yako Hans Rafael alichokiposti kuhusiana na Mayele.
Ndio mtu ambaye mimi namfuatilia zaidi.
Na umeangalia amesemaje? Ulivyopitia namna ulivyosoma naona tu uliangalia na post.
Singano mdogo wangu. Tuendelee kula mtori. Nyama tutazikuta chini. Kishindo kikubwa kinakuja. Kishindo kinakuja.
Maana yake
Yaani kishindo kikubwa cha mnyama kinakuja.
Mnyama anataka kutetemesha nchi.
Tusubiri.
Wewe una shaka na Mayele kwani kwenye kufunga, namna ya kufunga magoli?
Mayele.
Kuzichapia nyavu.
Mayele ni top striker. Ni mchezaji mwenye uwezo wa kucheza timu yoyote kwenye bara la Afrika. Na ubora wake umeonekana akiwa kwetu. Amefanya makubwa, amepata tuzo binafsi, amepata tuzo za timu. Kwa hiyo ni ngumu ikitokea Simba wanamsajili afu kusema Mayele kaisha. Ila wasiwasi wangu ni ngumu sana Fiston Kalala Mayele kutoka mbele kwenda nyuma. Huo ndio wasiwasi wangu. Lakini kwa kuwa kila kitu kwenye dunia kinawezekana, hili tulisubiri. Kama likitokea basi huu ndio utakuwa usajili bora kwenye bara la Afrika.
Ndugu zako unaona wapo kimya sana Young Africans. Ni kama hawana mpango wa kusajili.
Tuna mipango yetu. Tuna mipango yetu.
Unaona ni kama wapo kimya, hakuna mchezaji anahusishwa, nani anachomoka.
Tuna mipango yetu.
Kama ndio hiyo siri siri.
Na tushaiandaa.
Wanaochomoka au?
Tuna mipango yetu na tushaiandaa.
Bwana mnyama atakipiga saa 8 mchana. Mimi tangu naanza kushabikia mpira ndio mara ya kwanza namuona Simba anacheza saa 8 mchana.
Mimi naungana na wewe. Mimi naungana na wewe. Ndio mara kwanza kuishuhudia Simba inacheza saa 8 mchana. Unataka kusemaje Singano?
Kwa kweli limekaaje? Tuitafsiri kwanza.
Kwangu mimi halina neno. Halina mashaka. Hofu yangu kwa bodi ya ligi. Maisha ya Kurwa na Doto yanafanana. Ukimpa huyu pipi na huyu atataka pipi. Lisiishie kwa Simba. Lisiishie kwa Simba. Na litakapoishia tu kwa Simba ujue atakwenda kuigawa bodi ya ligi. Wapo watu watakaoamini kwamba bodi ya ligi ni ya timu nyingine na wapo watakaoamini kwamba bodi ya ligi inainyonga Simba. Kwa hiyo kucheza saa 8 kwa Simba kwangu mimi sio issue, kwa sababu Simba ni klabu kubwa barani Afrika na wanafanya mazoezi kila muda. Kwa hiyo hata hilo pia kama hawajafanya basi wataendelea kufanya kuanzia leo kucheza mechi saa 8 mchana ili kumfaka kufikia kilele. Lakini mimi naamini kwenye ubora zaidi kuliko kwenye muda wa mchezo.
Namna ambavyo mambo yanakwenda, nimeona pia taarifa kuhusiana na Stephane Aziz Ki. Umemwona wanasema shemeji hana furaha na nika
Singano, una taarifa nyingi mpaka unaniogopesha.
eh? Eh?
Una taarifa nyingi mpaka unaniogopesha.
Kwa nini?
Sasa kila taarifa umeona. Fiston nani? Stephane Aziz Ki. Magician.
Mwenyewe pia nilimsikia anatamka, akaulizwa na nasikia na miongoni mwa msanii mkubwa akamwambia nasikia unatarajia kurudi, akasema inshallah. Yeye mwenyewe, na taarifa zinaeleza kwamba hana furaha. Yanga wanataka kumrudisha Stefan. Kwako ni sawa kwamba hawakupata mtu kama Stefan?
Stephane Aziz Ki. Mimi binafsi ni mchezaji ambaye nilimpenda sana. Na ni mchezaji ambaye aliniaminisha kwamba football ni mchezo rahisi. Lakini hata wewe Singano, ubora wa Fiston nani Stephane Aziz unaujua, uwezo wake, ufungaji wake wa mabao unautambua vizuri. Sababu kuna baadhi ya mechi nyingi tushakuwa uwanjani nikakwambia muangalie Stephane Aziz. Lakini issue yangu mimi, tunataka kumrejesha Aziz Ki kwa hoja ipi? Kwa ubora aliokuwa nao au kwa sababu kule hana furaha?
Naomba urudie hii kauli kwamba tunataka kumrejesha Stefan kwa rudia nini hii?
Kwa hoja ipi? Kwa ubora aliokuwa nao ama kwa kuwa kule hana furaha? Sababu ni ngumu sana mchezaji kuwa na kiwango afu akasema eneo lile hana furaha.
Oh.
Ni ngumu. Na sijawahi kuona mimi binafsi. Yaani Ronaldo na kiwango chake anasema bwana mimi hapa sina furaha.
Eh. Maisha ya
Furaha ya mchezaji ni kiwango bora. Furaha ya mchezaji ni kudeliver kwenye timu ambayo imekusajili. Vinginevyo aidha ni utovu wa nidhamu ama kiwango chako kimeshuka. Kwa hiyo kama tunamsajili Stephane Aziz kwa kiwango chake bora, kwangu mimi sawa. Lakini kama tunataka kumsajili Stephane Aziz kwa sababu kule Libya alipo hana furaha, mimi nitasema hapana.
Ni kweli Yanga wamekosa hadi warudi kwa Stefan? Wamekosa?
Ndio maana nikasema mimi nitasema hapana. Singano, tutazungumza mengi.
Eh?
Tutazungumza mengi.
Tuchambue ili tujue tunaliweka vipi.
Ndio maana nikasema mimi hapana. Sababu ni nadra sana duniani mchezaji akakuacha akarudi afu akakupa kile kitu ambacho amekupa.
Ngumu sana.
Tushe kuona kwa Tuisila Kisinda alifeli. Tushe kuja kuona Lux Miquissone baada ya kutoka Simba kwenda kule kurudi Simba akakwama. Lakini mpaka Cristiano Ronaldo ametoka United akaenda huko alipokwenda, alivyorudi United alifeli. Kwa mimi naamini kitendo cha kumrejesha Stephane Aziz Ki inawezekana watu wamefeli ama Aziz Ki mwenyewe amefeli.
Sio wanasema kwamba namna ambavyo mambo yanakwenda Yanga ijayo wala ni Okello, Stephane Aziz Ki, maji wataita mma. Yaani umeshaangalia kile kikosi chao kwamba kwa performance hii ya Okello anaongezeka na mwamba Stefan.
Ngoja kwanza arudi. Lakini mimi natamani viongozi waangalie mbele zaidi kutafuta wachezaji ambao kwanza wana uchu wa mafanikio. Lakini pia tutafute wachezaji ambao wana lengo kuipambania timu.
Morali.
Singano, mimi nitakuwa kama Mario, sirejei matapishi.
Kwamba haupo tayari Stefan arudi Yanga.
Mimi nimesema nitakuwa kama Mario, sirejei matapishi.
Unachokimaanisha? Haupo tayari Stefan asirudi, si ndio maana yake?
Mimi nitakuwa kama Mario, sirejei matapishi.
Kule Jangwani waliahidi uwanja utajengwa, lakini mpaka hivi sasa naona kimya. Sielewi nini kinaendelea.
Mashabiki wanatukwamisha.
Eh?
Mashabiki wanatukwamisha.
Issue ya kujenga uwanja kivipi tena?
Mashabiki wanachama wanatukwamisha.
Eh.
Na wao ndio wanaopelekea mpaka leo hii baadhi ya viongozi wa Yanga wanaonekana wasaliti.
Hawa wanachama, mashabiki hao, wakina Kizinga, wakina ndio wanakwamisha kuona.
Ndio, yes. Wote. Yes. Ndio wanaopelekea watu wanamlaumu rais, watu walaumu baadhi ya viongozi wa klabu. Uwanja ule huwezi ukajengwa kana kwamba mashabiki hawataki kuwa wanachama. Uwanja ule huwezi ukajengwa kwamba wanachama hawataki kulipia kadi zao, hawauwezi ukajengwa. Wala tusidanganyane.
Naona unanikiza walipe kadi.
Yaani Singano, mtu asikudanganye.
Eh.
Uwanja ule hautojengwa kana kwamba sisi mashabiki hatutaki kujisajili, sisi wanachama hatutaki kulipia kadi zetu.
Aha.
Hivi leo ni sababu gani ambayo sisi kama Yanga tutajenga uwanja? Tumuondoe Haribu. Sisi kama wana Yanga wenyewe tusimame kwenye 50 yetu.
Ipi tukufanya sisi tujenge uwanja? Yaani mashabiki wao wako radhi kwenda kununua goli la nani clip ya Allan Okello 500,000, lakini kutoa 29,000 kujisajili hawataki. Alafu nakwambia wajenge uwanja.
Abadan.
Wewe umeshakuona uwanja unajengwa na maneno?
Kizinga kakaa tu.
Sio Kizinga, wapo wengi. Wapo wengi hawajalipa kadi za wanachama. Huyo Kizinga hajalipa.
Kizinga?
Huyo Baraka hajalipa.
Kadi ya wanachama wote.
Huyo Kevo hajalipa.
Mambo ni mengi kweli kweli Dosa.
Sio mambo mengi Singano. Uache unafiki. Sisi tunapokuja kwenye swala la klabu tusimame. Ili uwanja ujengwe tumeambiana 50 kwa 50, si ndio? 50 ya tajiri si anayo. 50 yetu kama Yanga iko wapi?
Tunapambana vipi?
50 yetu ni 29,000. 50 yetu ni 24,000. Je, tunaitoa?
Sawa sawa.
Hatuwezi kujenga uwanja.
Dosa. Juzi nimeona taarifa ya Mandala kwenda GSM kule, na nimeona kwamba zinavuja taarifa amepewa hela mara. Uliona ile situation kwanza?
Nimeiona.
Mandala ameibuka na kusema kwamba walitaka kumnunua mashabiki wa Yanga kwa hoja yake yeye, lakini ukiwataka mashabiki wa Yanga wanasema lilikuwa ni deals. Lakini ukimfuata Mandala anakuambia walitaka kuninunua niwe kama Mchome, haieleweki sasa hapa.
Singano, taarifa nimeiona, lakini maelezo yake sina.
Ndio nimekupa haya maelezo.
Nimesema hivi, taarifa nimeiona, lakini maelezo yake ya ziada sina.
Na maelezo ndio hayo kwamba sasa
Alichokifanya nakijua mwenyewe. Lakini mimi siamini kwamba Yanga imeishiwa mashabiki mpaka kwenda kumtaka kumsajili Mandala. Siamini.
Mandala amesema nataka wamnunue.
Hatuja kwama kiasi hicho. Atafute namna ya kujitetea. Atafute namna ya kuweka hali kuwa shwari. Amekwenda pale kwa dizi nyingine sawa, ajitetee. Lakini asiende, asivuke mipaka kusema kwamba mashabiki wa Yanga, si viongozi wa Yanga wanataka kunisajili mimi, kuninunua mimi.
Niseme Simba vibaya kwa maelezo yake.
Yeye Mandala ana nguvu kuliko sisi. Yanga iache kazi zake nikamsajili Mandala. Sisi tuko wapi? Mwacha pambane nayo.
Sawa sawa.
Mwacha pambane nayo. Mimi sipendi sana uniulize swali kama hilo. Mwacha pambane nayo.
Tufunge mjadala.
Usiniulize kabisa hayo mambo yao. Waache wenyewe. Waache wenyewe wamalizane.
Nimeona kama watu wanasema bana, kama ni hivyo Yanga atakuwa fine vizuri, wana Mandala amesema ukweli.
Yanga hawawezi wakanunua shabiki. Acha. Kwanza amekosea sana kusema watu wanataka kumnunua.
Amekosea
sana. Mimi nilitarajia baada ya ile situation Mandala atatoka mbele, atawataka radhi wana Simba. Sababu ni kawaida.
Nimeona pia ameomba msamaha.
Hilo ndio jambo la kufanya. Alikuwa wapi siku zote?
Nimeona clip aliomba msamaha.
Sasa akili kwenye huo msamaha wake, kama kweli Yanga alitaka kumnunua. Na kama kweli Yanga alitaka kumnunua, kwa nini alipokea pesa na alikuwa hataki kununuliwa?
Na hoja.
Singano, mimi sipendi kumzungumzia mtu. Lakini ukiendelea kunani, nitakuja kusema mambo ya watu ya vyumbani hapa.
Tuna mambo ya vyumbani hawa mashabiki.
Hebu niache Singano, niache.
Nimeona pia kama wanavuana nguo wamefikia pabaya.
Niache, niache, niache.
Nimeona wanajibizana, mara unasafirishwa, mara hivi.
Nimesema hivi, niache. Mimi tabia zao zote nazijua.
Mashabiki?
Zote. Zote nazijua. Michezo yote wanaoicheza mimi naijua.
Sio Simba sio Yanga.
Nimesema hivi wote. Sasa usiendelee kunichokonoa nikavuka mipaka, niache.
Sababu nimeona kina Kivu, kina hao wote
Nimesema hivi niache.
wanasafirishwa, mara wewe umesafiri, wanajibizana sasa wenyewe. Mara wewe umepelekwa na ndege, mara hivi tajiri sijui kakupeleka Mandala sasa wewe wanavuana.
Waache waseme sana, si wanasemana wenyewe. Waache. Mwisho wa siku watasemana wenyewe, nani mwanaume nani sio mwanaume. Watasemana, tulia tu.
Nimeona pia Mandala.
Ngoja.
What?
Ngoja, watasemana wenyewe. Ngoja tu. Mafuta na maji yaje kukaa sehemu moja.
Watajitenga.
Muda utafika.
Mbona Kevo anamwambia Mandala una njaa? Mandala naye akajibu akamwambia mimi ndio nina njaa kwa sababu
Nimesema hivi, Singano, usitake kuniuliza maswali mimi nikaendelea kusema mambo ambayo sitaki kuyasema. Ishia hapo.